Watanzania wametakiwa kuendelea kulinda amani na umoja wa kitaifa huku wakionya kujiepusha na matamshi yanayoweza kuhatarisha utengamano wa kidini. Askofu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG mkoa wa Njombe, Perod Nyagawa, amehimiza umuhimu wa kusikilizana ili kuondoa hofu iliyopo nchini kutokana na mvutano. Watumishi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati wanaotaka kwenda kusomea theolojia wametakiwa kuhakikisha wanakuwa waaminifu ili kuwa mfano katika kukemea maovu. Na shambulio la ndege isiyo na rubani katika mji wa Kalogi eneo la Kordofan kusini nchini Sudani limeripotiwa kulenga chekechea na kuua watu zaidi ya 50 wakiwamo watoto 33. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV Habari. Jina langu ni Rose Pallangyo. Nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Tuanze na habari za kitaifa tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Dr. Alex Malasusa ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kulinda amani na umoja wa kitaifa huku akionya kujiepusha na matamshi yanayoweza kuhatarisha utengano wa kidini. Ametoa wito huo leo wakati wa ibada ya uzinduzi wa jengo jipya la kuabudia la KKKT usharika wa Madale Bethel, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, ambapo pia amesisitiza kwa Watanzania kuendeleza moyo wa maombi, akisisitiza kuwa hayo ndiyo silaha muhimu ya kudumisha amani.
Mtu haijalishi ana dini gani, lakini shetani akiingia atakuwa muovu. Tupambane na muovu, tusipambane na mtu kwa sababu ya dini yake. Tuheshimiane sana ndugu zangu. Ukiona katika kanisa hili, hata jengo hili, wapo watu wa dini mbalimbali wameshiriki katika kulijenga, wala sio Waluteri peke yao, hata mafundi waliojenga hapa wako watu wa dini mbalimbali. Katika maisha yetu tunakutana watu wa dini mbalimbali. Ni wasihi kanisa la Mungu tuendelee kupendana. Mungu ameziweka hizi dini ili zituimarishe.
Akiwasilisha sala za dayosisi, Katibu Mkuu Goodluck Nkini amewapongeza kwa jitihada za ujenzi, akisisitiza hatua zilizochukuliwa na usharika huo katika kuzingatia mazingira wakati wa mchakato mzima wa ujenzi.
Niwapongeze sana wale walio design kwa sababu hamkuharibu mazingira, mmejenga kama eneo lilivyokuwa. Yaani sehemu nyingi watu wanatafuta magreda, wanahamisha udongo kwanza, wanaharibu kile Mungu alichofanya. Nyinyi mmeenda nao hivyo na uumbaji wa Mungu mmeutunza. Nimpongeze sana mchungaji, baraza la wazee kwa kazi hii njema ambayo itaendelea kushuhudia vizazi na vizazi na vizazi. Lakini pia huenda basi sasa tutakuwa na matukio mengi zaidi hapa kwa sababu ya ukubwa wenu na nafasi mlio nayo inaweza ikatufanya ikimpendeza Baba Askofu, halmashauri kuu, huenda siku moja mkutano mkuu tukakutana hapa.
Mchungaji wa ushirika huo Luth Mdoe ametoa wito kwa Wakristo kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu ili baraka za Mungu zizidi katika maisha yao, huku baadhi ya washirika waliohudhuria ibada hiyo ya uzinduzi akiwamo katibu wa baraza la wazee wa kanisa wameahidi kuendelea kumtumikia Mungu kwa umoja na pamoja.
Nilikuta kanisa hili limewekwa msingi, lakini tumesafiri pamoja na washirika kwa muda wa miaka 8 sasa, na kanisa hili limejengwa miaka 6 na mpaka hapa limefikia, huu ni mwaka wa 7. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwamba nilipata washirika sahihi ambao wako tayari kutumika na mimi kwa hali na mali pamoja na maombi.
Watu ni kuzidisha upendo, amani, lakini pia kushikamana katika kumtumikia Mungu.
Matarajio yangu baada ya kuzindua jengo hili, tutafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na nafasi ya kipekee Mungu aliyotujalia.
Na karibuni tushiriki pamoja Madale Betheli KKKT, tunawapenda sana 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 sana. Karibuni.
Ujenzi wa nyumba hiyo umefanyika kwa kipindi cha miaka 6 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2.8 na lina uwezo wa kutumiwa na watu 3,500 kwa wakati mmoja. Mtazamaji, kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Njombe. Askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG mkoa wa Njombe, Peyrod Nyagawa, amesema kuwa kusikilizana ni jambo la msingi ili kuondoa hofu iliyopo nchini kutokana na mvutano wa masuala mbalimbali yanayoendelea. Ameyasema hayo kwenye ibada iliyofanyika katika kanisa hilo lililopo Njombe mjini, ambapo pia ametoa wito kwa Wakristo, jamii na viongozi wa ngazi zote kutambua umuhimu wa kusikilizana na kuomba kwa ajili ya manufaa ya watu wote.
Tukiwa watu wa maombi na watu wa kusikilizana, na hasa nitumie neno hili kusikilizana, maana ni waraka kwa watu wote na ni waraka kwa viongozi pia, maanake ni wito wa kusikilizana. Sisi wananchi tu wasikilize ninyi viongozi mnapotoa maelekezo, mnapotoa maagizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, lazima tuwasikilize, lakini kuna sehemu pia ya ninyi viongozi kutusikiliza sisi wananchi. Hivi vitu vikifanya kazi pande zote, bila shaka amani itatokea.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema ili kuenzi tunu zilizoachwa na waasisi wa nchi ni lazima kila mmoja atambue umuhimu wa kutunza amani nchini, huku akiendelea kuwaomba viongozi wa dini na ngazi ya familia kukemea vitendo vinavyoondoa amani kwa manufaa ya wananchi wa taifa hili lililokuwa na historia ya kuigwa.
Viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa taasisi, mashirika binafsi, kila mahala panapounda uongozi toka kwenye ngazi ya familia. Jambo hili tuliseme hapana, tulikabidhi mikononi mwa Mungu na tuliombee lisijirudie kwenye nchi yetu, kwa sababu leo amani na misingi yetu kama taifa imetikiswa. Na mnaona tulipotikisa misingi ya amani, hatuanzi tena Christmas, hatuanzi tena mwaka mpya. Kama wangesema maandamano ni tarehe 7, tusingewaza ibada. Maana ingebidi askofu aulize serikali, tunaweza watu kwenda kanisani? Na pengine akaomba hata ulinzi, mahala ambapo sisi tunakuja hapa kumshukuru Mungu na kumtukuza.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa la TAG akiwamo Gloria Mbilinyi, Erasto Andrea na John Mayemba wamesema kuwa pale machafuko yanapotokea nchini hakutakuwa na maendeleo. Hivyo wamesema wanaendelea kuliombea taifa na kushirikiana katika kazi za kujenga uchumi wa nchi.
Tunajua machafuko yakiwepo, amani isipokuwepo, hakuwezi kuwa na ufanisi, hakuwezi kuwa na maendeleo, hatuwezi kuwa na mchakato wa kusonga mbele kama taifa letu litakuwa linapita katika kipindi ambacho hakuna amani, hakuna utulivu. Kwa hiyo upo umuhimu wa kuliombea taifa kuwepo na amani, kuwepo na utulivu, ili taifa letu liendelee kusonga mbele.
Muhimu sana wa kuwa na amani kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi kama waamini, moja ya kitu ambacho tunaamini, imani ni jambo la muhimu sana ambalo Mungu pia alilisisitiza, ambalo tunapaswa kuwa nalo na
Ni mara ya kwanza tunaona yanajitokeza mambo haya ambayo ni ajabu kwa sisi kwa kizazi hiki cha kwetu toka tumezaliwa. Nafikiri ni unajua, mara nyingi tunapenda kuigaga vitu mambo ya kutoka nje, ndio sababu hatutafakari tukaangalia kwamba haya mambo tunayoiga, je, yana manufaa kwetu kama taifa au manufaa kwa mwananchi mmoja mmoja.
Huko jijini Arusha, watumishi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati wanaotaka kwenda kusomea theolojia wametakiwa kuhakikisha wanakuwa waaminifu ili kuwa mfano katika kukemea maovu kanisani, katika jamii na katika taifa, hususan katika kukomesha ulevi, uzinzi na mengine mengi. Rai hiyo imetolewa na msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati, Mchungaji Lareton Loishie, alipomwakilisha Askofu Dr. Godson Abel katika mahafali ya 30 ya chuo cha theolojia cha Oldonyo Sambu kilichopo mkoani Arusha.
Askofu anasema tushirikiane sana kuhakikisha kwamba anayeingia chuo cha Mwika akasome uchungaji au Makumira au Oldonyo Sambu awe ni mtu tumeona kwamba anafaa, kwa sababu sasa hivi tunaingiliwa. Sawa sawa jamani, tunaingiliwa na tunaingiliwa kwa sababu hatufungui macho na tunaogopa kumwambia mtu ukweli. Nasema aende tu, ataenda kujirekebisha wapi? Huko chuoni. Mnajua kabisa ni mpiga maji, alafu anapitishwa ili aje ajirekebishie hapa. Mna dawa ya kudhibiti watu wasinywe maji au hujui mchungaji maji ni nini?
Mkuu wa chuo hicho Dr. Suzana Sitayo ameeleza changamoto zinazokumba chuo hicho kuwa ni pamoja na kutokuwepo na nishati mbadala pamoja na upungufu wa majengo, jambo ambalo ameiomba dayosisi hiyo pamoja na wadau wa maendeleo kusaidia upatikanaji wa miundombinu tajwa.
Katika chuo chetu tuna uhaba wa majengo yafuatayo: jengo la utawala ambalo linakuwa na ofisi za walimu, maktaba, chumba cha kompyuta na ukumbi wa mikutano. Na changamoto nyingine ni chanzo mbadala cha nishati.
Rais wa serikali ya wanafunzi Jeremia Moimo ameeleza kuwa wanafunzi ambao hujisomea wanakuwa hawana uhakika wa kumaliza masomo kutokana na kutakiwa kutafuta kipato, huku baadhi ya wahitimu wakieleza namna walivyojipanga kwenda kumtumikia Mungu kupitia elimu walioipata.
Lakini pia baadhi ya wanafunzi kujisomesha, jambo ambalo ni hatari kwa sababu pindi mwanafunzi huyo akosapo ada hujikuta anakatiza masomo yake. Lakini pia changamoto za kiafya kwa wanafunzi wawapo chuoni. Mapendekezo: Usharika unapomtuma mwanafunzi kuja kusoma, wamkatie bima ya afya ya shilingi 50,400 itakayomsaidia anapokuwa chuoni.
Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale ambao bado wana kiu ya kuja katika mlima huu waje, bado nafasi ipo na Mungu atawahudumia. Usharika wa Unga Limited ninaahidi kuwatumikia. Wamenileta katika mlima huu, nami nawashukuru sana na ninaahidi kuwatumikia kwa nguvu zote na kwa moyo wote.
Wanafunzi 42 wamehitimu katika mahafali hayo, ambapo kati yao 30 ni wa theolojia na 8 wakiwa wamehitimu elimu ya Kikristo na 4 wakihitimu elimu ya ibada na muziki. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Mbeya ambapo askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde Dr. Geoffrey Mwakihaba amewasihi wachungaji na watumishi mbalimbali wa kanisa hilo kuendelea kuwa kielelezo katika utumishi wao.
Ameyasema hayo wakati wa ibada maalum ya kumrudishia huduma ya kichungaji mthiolojia Judith Kajera ambaye alihama KKKT na kuelekea KKAM na kisha kuamua kurejea kwa hiari yake mwenyewe katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Ibada hiyo imefanyika KKKT usharika wa Nzovwe jijini Mbeya.
Ninakupokea kutumika tena ndani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde kwa huduma ya neno na sakramenti, yaani huduma ya uchungaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Mungu akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi Mchungaji Nancy Mtera, wakati akihubiri katika ibada hiyo, amewakumbusha Wakristo kutengeneza mahusiano yao na Mungu pamoja na kutimiza wajibu wao kama Wakristo, kwa kuwa Yesu yu karibu kurudi kuchukua kanisa lake.
Na Mtume Paulo anawakumbusha Wathesalonike kuwa Bwana atakuja ghafla. Neno hilo ni sawa na lile analosema atakuja saa na siku msiodhani, amesema katika Injili. Na anatoa mfano mgumu sana. Anatoa mfano wa namna mtu hajiandai kukutana na mwizi, Lakini anajenga na kutengeneza mazingira ya kuzuia asiibiwe kabisa, ama mwizi asiwe rahisi kumwibia. Majira ya kuja kwa Yesu hayakutegemei wewe. Wewe unachotakiwa ni kukesha na kujiandaa, maana yale unayoyaishi ndiyo utakayokutwa nayo. Anasema changamkeni, ukombozi wenu umekaribia. Lakini kawa na tafakari pia anavyoendelea kuzungumza, anasema kwenu ninyi mnaoamini haitakuwa kama ghafla kama wengine.
Baadhi ya washarika wa usharika huo akiwemo mwinjilisti wa KKKT usharika wa Bethania Amos Mwaipopo, Caroline Stala na Lea Mwanyanje wameeleza namna walivyopokea mafundisho ya neno la Mungu katika ibada hiyo.
Ni neno ambalo limekaza sana kwamba tuchangamuke na tujue kabisa kwamba majira ya kurudi kwa Bwana yamekaribia, na yako mambo ambayo tunatakiwa kuyatazama kurudi kwa Kristo ambayo yameandikwa katika neno la Mungu. Na mkazo wake umekaza tusome sana neno la Mungu, lakini tuishi maisha ya uadilifu tukijua kwamba Yesu anakaribia kurudi.
Ibada ya siku ya leo imekuwa ya tofauti sana, na nimeuona sana mkono wa Mungu na nimeona jinsi Mungu anavyotenda mambo makuu, na nimejifunza neno la Mungu ambalo limenifundisha kwamba hakuna haja ya kuwa na kubeba chuki au kubeba vitu moyoni, ila kuna haja ya kuchumilia taji la uzima na kulisoma neno la Mungu siku zote za maisha yangu.
Ibada imekuwa ni njema, na katika yote yaliyofanyika leo kumekuwa na tendo zuri la kurejeshewa huduma ya kiuchungaji la aliyekuwa mchungaji Judith Kajela ambaye alikuwa ameenda huko KKAM na sasa amerejea huku kwetu kwa hiari yake yeye mwenyewe. Tunamshukuru Mungu na limekuwa ni tendo la baraka lenye mafanikio. Tunamshukuru Mungu sana, asante.
Katika ibada hiyo iliambatana na matukio mbalimbali ikiwemo kuweka mawe ya msingi na kuweka wakfu kwenye jengo la ibada na nyumba ya kuishi watumishi. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Kutoka huko jijini Mbeya, mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dodoma. Kufuatia uwepo mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya vijana nchini ambao wanajihusisha na makundi mabaya, wazazi na walezi wametakiwa kuwapeleka watoto wao kwenye mafundisho ya kipaimara kanisani, jambo ambalo litasaidia kuwa na kizazi chenye hofu ya Mungu kwa maslahi mapana ya nchi na jamii kwa ujumla. Wito huo umetolewa na baadhi ya watoto wa kanisa la Moravian ushirika wa Iringa Road Dodoma, akiwamo Neema Masine wakati wa ibada ya kipaimara, ambapo wamesema mafundisho waliyoyapata yanawafanya wawe na hofu ya Mungu, hasa kujiepusha na ukosefu wa maadili na kupelekea kuwa mfano wa kuigwa katika jamii.
Na washauri wazazi wawapeleke watoto kwenye mafundisho ya kipaimara ili wawalee katika njia inayowapasa. Mafundisho haya yanatusaidia kuepukana na dhambi, kwa mfano tabia mbaya na utovu wa nidhamu.
Watoto ambao hawajalelewa vizuri mtaani hawajapitia maadili mema. Mfano, hao vijana wanaoleta vurugu hawajapitia mafundisho yanayowafaa ya kipaimara, ndio maana wanaleta vurugu hapa nchini.
Pia zinatusaidia kujenga maisha bora ambayo yanampendeza Mungu na wanadamu.
Mchungaji kiongozi wa kanisa la Moravian ushirika huo Daniel Masine ameeleza jinsi kanisa ambavyo limekuwa msingi bora wa kufundisha toba ya kweli na kuwataka wazazi kuwapenda watoto wao.
Sisi kanisa la Moravian tunawajenga watoto wetu hasa kwa neno lile la Bwana wetu Yesu Kristo la Mathayo ile 4:17 ambayo inasema ya kwamba tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tunawalea watoto wetu katika misingi hiyo. Tunapowapatia mafundisho haya, tunawaelekeza waelekee toba ya kweli ili kwamba Yesu atakaporudi waende mbinguni. Sasa nitoe wito kwa wazazi na Wakristo wote nchini, tuwapende watoto. Watoto wengine wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima, hawapitii kwenye hayo mafundisho, inakuwa ni hatari. Sote sisi tunafahamu, kimlea mtoto vizuri anakuwa vyema kabisa na maadili yake yanakuwa mazuri.
Mchungaji Emmanuel Mwakapalila amewasihi Wakristo kutengeneza maisha yao kabla ya uzee, huku baadhi ya wazazi akiwamo Baleke Mwakanosia wakieleza umuhimu wa kuwapa mafundisho ya kipaimara.
Kuwa kipa imara maana yake unakuwa mlinda goli kwenye goli la Jemedari Yesu. Maana yake hupaswi kuruhusu shetani afunge magoli kwenye goli lako.
Ni kizazi ambacho tunakitengeneza kwa sasa, lakini kwa baadaye ndicho ambacho tunaamini kitakuja kuwa katika uongozi na sehemu nyingine mbalimbali, ambapo tunaamini sasa watakuwa wafanya maamuzi bora na wafanya wajenga nchi bora.
Tuchukue nira zetu tukiwa bado tuna nguvu. Nira ni majukumu, nira ni maamuzi magumu. Mabadiliko hayaji kwa ajili ya maombi mazito, hayaji kwa kufunga, hayaji kwa kunena kwa lugha. Mabadiliko ya kweli yanakuja kwa mtu kuthubutu na kukataa na kutoka, kuchukua hatua kwamba mimi si wa hivi. Tuwe na nidhamu na fedha yoyote inayopita kwenye mikono yetu. Usipofanya hivyo, utakuwa ni mzee yule ambaye anapishwa. Yaani ukionekana mbali tu watu wanaingia kwenye njia za vichochoro, maana wanajua kuna neno utatamka kwa ajili yao.
Katika ibada hiyo wametoa zawadi ya matofali 1000 kama sehemu ya shukrani yao baada ya kupata mafundisho hayo. Turejee tena jijini Dar es Salaam, na Watanzania wamehimizwa kuendelea kudumisha amani na mshikamano miongoni mwao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanawatendea mema wenzao, kwa kuwa ndiyo njia pekee itakayowafanya kuwa na uzalendo katika taifa. Hayo yamesemwa na mchungaji mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Noah Kipingu, wakati wa mahubiri katika ibada ya kuwabariki wanafunzi wa kipaimara 19 iliyofanyika katika kanisa hilo mtaa wa Kisiwani Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza umuhimu wa jamii kutazama upya suala la malezi.
Hawataharibu wala kukanyaga kanyaga mali ama za kwao wenyewe ama zisizo za kwao, hawatakanyaga. Kwa nini? Kwa sababu wamelelewa vizuri, wameonywa, wamefundishwa, wamekatazwa, wameambiwa Mungu ni wa amani. Kwa hiyo amani wanayoijua imeanzia kule, wanatembea nayo, wanakutana nayo shuleni, wanakutana nayo barabarani.
Mwinjilisti kiongozi wa mtaa huo Stanley Fundi ameshukuru wazazi ambao wamewezesha ofisi ya mwinjilisti kupata kompyuta ya kisasa, huku mwenyekiti wa wanawake akisisitiza vijana wajitokeze katika semina wiki ijayo ambayo lengo lake ni kumkumbusha kijana kusimama katika nafasi yake, huku baadhi ya wazazi wakipongeza ibada ya kipaimara ya mwaka huu kuwa ya kipekee na baraka.
Na wao wakaona kwa ajili ya ujenzi wetu unaoendelea waweke alama yao kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kanisa la Kisiwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo hawa wamejikusanya, walitaka wajenge fensi, lakini wakaona kuna kitu cha muhimu kule ofisi ya mwinjilisti kukifanya, wakanunua kompyuta tena.
Watoto wetu wanakuwa mashuleni, maboding, kuna vitu vingi sana vya duniani vinaendelea. Sasa tunatamani tumtengenezee msingi wa kiroho huyu kijana, ili atakapokutana na zile changamoto kule shuleni, makazini, waweze kuwa na msimamo kama akina Danieli walikataa chakula cha mfalme, kama Yusufu aliweza kukataa na kuikimbia dhambi.
Tunaomba mzisome na mlishike neno, mlitendee kazi. Jumapili tumeambiwa kuna semina, kwa hiyo notebook mtazikuta hapa na Biblia tumeshawapatia. Kwa hiyo mtakuja na kalamu mwahi ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Nao baadhi ya wanafunzi waliobarikiwa wamepongeza uongozi wa kanisa na kutoa wito wao kwa Wakristo kuendelea kuwaombea wakue kwa kumtegemea Mungu.
Nashukuru wazee wote wa kanisa na pamoja na mchungaji kwa kutuongoza mpaka nafikia mwisho huu, ninakuwa mshirika kamili. Nasema asante, Mungu awabariki sana na aongezee zaidi.
Leo nawasisitiza kwamba wasome kwa bidii na wawe wanafuata maelekezo ya Mungu ili waweze nao kubarikiwa na kushiriki meza ya Bwana.
Tukirejea jijini Arusha, askofu wa kanisa la AMEC Juda Pallangyo amewasa vijana kujiepusha na mafundisho potofu ambayo yanakwenda kinyume na mpango wa Mungu kwa madai kwamba wataweza kufanikiwa haraka kimaisha, jambo ambalo ni uongo na zaidi ni kuwaangamiza. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi kutoka jijini Arusha.
Wito huo umetolewa wakati wa ibada iliyofanyika usharika wa AMEC Mlondo, kanda ya kati, jimbo la Arusha, ibada ambayo imeambatana na maadhimisho ya miaka 30 tangu kusajiliwa rasmi kwa kanisa hilo pamoja na kuwapa kipaimara wahitimu 20.
Dunia ambayo tunaishi sasa hivi imejaa kila aina ya mafundisho ya uongo na hali ya kudanganywa, na watu wengi badala ya kufuata ukweli wa neno la Mungu ambalo ni msingi wa mafundisho, wameenda katika hali ya kupata urahisi wa maisha, na urahisi wa maisha ndio ambao unawapelekea katika kudanganywa. Vijana wameaswa wasidanganyike na watu wasiwafanyie biashara, maana kuna watu ambao wanatumia neno la Mungu kuwafanyia biashara vijana. Miaka 30 ya kanisa la AMEC tunajivunia kwanza, tumekuwa na watumishi wachungaji ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kazi yake. Tumekuwa na nyumba za kisasa za ibada ambazo ni nguvu ya Wakristo wenyewe katika kuzijenga. Lakini pia katika miaka hii 30 tumekuwa na kipindi kizuri cha kubadilishana uongozi kutoka askofu mmoja kwenda askofu mwingine.
Akihubiri katika ibada hiyo, makamu mwenyekiti wa askofu Mchungaji Wilson Kavishe amewaasa vijana kushika elimu, kwani wakielimika sio rahisi kubadili tabia hata wakikutana na vijana waovu.
Niwaombeni watoto wangu, tushike sana elimu. Nasema hivyo kwa sababu kuna vijana wanaopata kipaimara alafu wanaenda tena wanabadilika. Umefundishwa vizuri, umevaa vizuri, umependeza vizuri, kesho unaenda sekondari, unaenda chuo, unaenda kozi, unaenda ufundi, unaenda kuchangamana na wengine wengine, na unabadilisha tabia. Watoto wangu wa kike, mtu asiwadanganye. Mshike maadili ya Kikristo. Shetani naye kuanzia leo anaongeza bidii ya kuwateka. Ibilisi naye anaongeza juhudi za kuharibu. Lishikeni neno la Mungu, lolote liwalo, mtu asiwadanganye.
Nao baadhi ya wazazi na walezi wamesema pamoja na kuwa watoto hao wamepata kipaimara, ni vyema wakawa chini ya uangalizi, kwani bado hawajakuwa kifikra.
Kwa sababu watoto wao bado ni wadogo, wanastahili bado kuendelea kulelewa. Hatuwezi tukawaacha, maana bado umri wao ni mdogo, ukizingatia sasa hivi maadili yameshuka sana.
Vijana hawa kesho kutwa tunategemea madaktari, maprofesa hapa hapa. Naombeni jamani, kwa sababu nafikiri kama ni sherehe mmefanya, lakini hebu tujitahidi tusije tukamwone mtoto hata mmoja yuko nyumbani mwakani kwa sababu baba alifanya sherehe kupita kiasi.
Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Mbeya ambapo waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde usharika wa Forest jijini Mbeya wameshauriwa umuhimu wa kuendelea kukua kiroho na kuachana na matendo maovu ambayo yanapelekea kutenda dhambi ambazo hazimpendezi Mungu na wanadamu. Taarifa ya Emmanuel Lulandala inafafanua zaidi.
Mchungaji wa usharika wa Forest jimbo la Mbeya Magharibi, Benedicto Mwaijande, amewaasa Wakristo katika kuelekea kipindi cha mwisho wa mwaka kuendelea kutenda mambo mema yenye kumpendeza Mungu.
Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya watu wasifikie ahadi ambayo Mungu ameweka kwao ni kukata tamaa. Watu wengi sana wanakata tamaa. Watu wengi sana wanaamini kwamba kwa sababu siku zimepita nyingi, basi Bwana hajasikia maombi yake, hajasikia haja yake. Hivyo wanakata tamaa na kugeukia njia nyingine. Katika kukata tamaa ndiko kunakopelekea watu kuanza kuabudu miungu. Watu wanaanza kuabudu tena maisha mengine ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu.
Aidha, ibada hiyo iliambatana na mahubiri kutoka kwa mwalimu wa neno la Mungu Ambwene Mwasongwe. Ameendelea kuwasisitiza waumini kutumikia Mungu kwa kutenda mambo yaliyo mema.
Usiruhusu kabisa kuwa mtoto kwenye mambo ya kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa upambane, usiruhusu kuyajua mabaya. Moja ya kitu mtoto kinachomsaidia kuwa mnyenyekevu, kuwa mvumilivu, kuwa na imani ni kuto kujua mabaya, kwa maana ya kuto kuyatafuta mabaya. Ndio maana wanasamehe haraka.
Wakieleza namna mahubiri hayo yatakavyowasaidia waumini katika kanisa hilo, wameeleza jinsi watakavyotumia mahubiri hayo katika maisha ya kila siku.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo Mungu amemtumia mtumishi wake Ambwene Mwasongwe, kwa sababu ametufundisha kuhusiana na masuala ya ukuaji wa kiroho, hasa katika kipindi hiki cha mwisho ambacho watu tunakuwa na mahangaiko mengi na mbalimbali, lakini tumepata neno ambalo linatusaidia ili kuweza.
Maana mwalimu amekuwa katika kufundisha juu ya ukuaji wa kiroho na mambo ya kimwili, juu ya uchumi, juu ya kujiimarisha kwenye maeneo mbalimbali ya kiafya na katika eneo la kiroho. Kwa hiyo haya mambo makubwa mawili ndio misingi ya binadamu na ndivyo ambavyo natakiwa tupate kuishi. Kwa hiyo Mungu aendelee kumtia nguvu mtumishi wa Mungu, na naamini kwa kuendelea na hii huduma itawasaidia wengi, na sisi tuliopata hili neno litaendelea kutusaidia kufundisha familia zetu, ndugu, jamaa na marafiki popote tutakapokutana.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Asante sana Emmanuel Lulandala kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Na sasa tuelekee huko visiwani Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleimani Abdullah amewahimiza wazazi kuendelea kufanya mazoezi ili kuboresha afya ya mwili na kujiepusha na maradhi yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na mengineo. Amesema hayo katika bonanza la michezo wa mchezo wa viungo la Zone C lililofanyika katika kijiji cha Kinduni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amesema kufanya mazoezi ya viungo kwa pamoja huimarisha zaidi afya ya mwili na akili, pia hujenga umoja, upendo na mshikamano katika jamii.
Mazoezi ni afya, mazoezi ni upendo, mazoezi ni umoja na mazoezi ni mshikamano. Mchango wa mazoezi kwa afya zetu ni mkubwa mno. Gharama za matibabu, ndugu zangu, ni kubwa, lakini tusisubiri yakatufika hayo. Tunayo nafasi ya kuangalia afya zetu, tunayo nafasi ya kufanya mazoezi kupunguza athari hizo, lakini tunayo nafasi ya kuwasikiliza wataalamu wa afya wakatusaidia.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Riziki Pembe Juma amewataka Wazanzibari kujenga utamaduni wa kuhamasishana kufanya mazoezi kwa rika zote ili kulinda afya zao na magonjwa yenye melezi ambayo yamekuwa yakiwakumba wananchi wengi kutokana na kutofanya mazoezi.
Wananchi wenzangu nyote, tuacheni, tuacheni, tuacheni uvivu, tujitoe katika kuchangamsha miili yetu. Afya yako ni jukumu lako, maana ukiumbwa unapambana mwenyewe na hali yako. Kwa hiyo niombe sana wananchi wenzangu, tujitoeni katika kuona tunatumikisha miili yetu kwa ajili ya afya zetu wenyewe. Mheshimiwa, kwa bahati iliyo njema na mimi ni miongoni mwa wana Kaskazini, na iliyo bahati njema sana ni mwakilishi ambaye nawakilisha wanawake wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Unguja, niwashukuru sana wenzetu hawa Sabesa Zone C kwa kuamua kuja kufanya matembezi haya ndani ya wilaya ya Kaskazini B ambayo ni sehemu ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunakushukuruni sana.
Mwenyekiti wa chama cha mazoezi ya viungo Amor Hamad Amor amesema wanamichezo wanaunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi na wako tayari wakati wowote kutoa ushirikiano katika ujenzi wa taifa, huku akitoa wito kujitokeza kupima afya zao na kuchangia damu ili kusaidia wananchi wenye uhitaji.
Zoni C ni moja kati ya zoni sita zilizo chini ya uongozi wa ZABESA ambayo ina jumla ya vilabu 32 vyenye jumla ya wanachama 1415, kati yao wanaume 777 na wanawake 638. Hata hivyo, uongozi mpya wa Zoni C hauridhishwi kabisa na idadi hiyo ya vilabu na wanachama na inaendelea na jitihada za kuhamasisha wananchi shehia zote za mamlaka yake kujiunga na vilabu vilivyopo pamoja na kuanzisha vilabu vipya ili kuongeza idadi ya wanachama kwa lengo la kuimarisha afya zetu na kujikinga na maradhi mbalimbali, pia kuepuka tabia bwete.
Tukirejea tena jijini Dar es Salaam, wazazi na walezi wametakiwa kuendelea kufuatilia maendeleo ya watoto wanaopokea ubarikio pamoja na kuwapatia miongozo na misingi mizuri ya kanisa na Ukristo badala ya kuwaacha kujichunga wenyewe. Hayo yamesemwa leo na mchungaji kiongozi wa usharika wa Chanika, jimbo la Kusini Magharibi KKKT Diocese, Benjamin Kisanga, wakati wa ibada ya kipaimara iliyofanyika katika mtaa wa Zavala, Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo amesema imekuwa kawaida ya wazazi na walezi kuacha watoto wajiongeze, jambo ambalo sio sawa, kwani ndio mwanzo kumwelekeza mtoto njia inayompasa kuienenda kwa ukamilifu wa imani.
Shida tunayoipata wazazi wengi, watoto wakishabarikiwa wanawaacha, wengine sasa hata kanisani hawaji, na sio msingi wa kanisa. Kanisa tunatamani watoto waendelee kusali, waendelee kukulia wokovu na wakiendelea kumjua Yesu Kristo katika maisha yao, na bila hivyo tutakuwa tumepoteza hili kanisa, maana hili ni kanisa la sasa ambalo tunatamani lifike mahali iweze kusimama na kumjua Mungu katika roho na kweli.
Mwinjilisti kiongozi wa mtaa huo wa Zavala, Rebecca Joseph, ametoa wito kwa wazazi kuendelea kuwafuatilia watoto karibu na kuwahimiza ibada, huku katibu wa mtaa huo wa Zavala, Rafael Mboko, akitumia ibada hiyo kuwaomba wana Zavala popote walipo kujitokeza na kukamilisha ujenzi wa jengo la ibada.
Kwa sasa hivi ukitazama watoto wengi ambao wanamaliza au wanabarikiwa ni chini ya miaka 14, 14, 13, na ukiangalia kwa umri wao bado ni wadogo sana, wanahitaji kuendelea kutunzika. Ni rai yangu bado watoto wanahitaji kuwa nao karibu, kuendelea kuwawekezea habari ya kumjua Mungu, lakini kuendelea kuwashika, tusiwaache watapotea njiani.
KKKT mtaa wa Zavala. Wito kwa washarika kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Bwana, siku ambayo ni siku tunabariki pia watoto wetu. Wito kwa washarika ni kwamba tuweze kuweka alama katika mtaa wetu wa Zavala, haswa kipindi hiki ambacho tunahitaji jengo la kuabudia, lakini pia na jengo la watoto. Kwa hivyo rai yangu kwa washarika ni kwamba tuweze kujitoa kwa hali na mali ili tuweze kumjengea Mungu nyumba ya kumwabudia.
Nao vijana waliobarikiwa wamesema licha ya kuwa washarika kamili bado wana wajibu wa kumtafuta Mungu na kukua naye katika masomo na maisha yao yote ya hapa duniani.
Nimejifunza maana ya kipaimara ni nini? Nimejifunza maana ya kipaimara ni kuimarika kiimani, ndio maana nikajiunga na mafundisho ya Kikristo. Na washauri na wengine ambao hawajajiunga mafundisho ya imani ya Kikristo wajiunge nao, wamjue Bwana, waokoke. Nawasihi wenzangu ambao hawajabarikiwa wapelekwe haraka iwezekanavyo kanisani wakaombe uhamisho wa kipaimara wabarikiwe.
Waweze kujiunga mapema katika nafasi za kipaimara. Maisha ya kumwabudu Mungu na ya furaha.
Mtazamaji, ikiwa hizo ni habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni habari za kimataifa.